Mwangu popote nilipo upo mama, hata nijenge nyumba mithili yekuru, ufike upendo wako bado.
Hello guys, welcome and welcome back to my channel. Ni Madam T hapa. Kama wewe ni mgeni, karibu sana, na kama umerudi tena, thank you for coming back. Kama hauja subscribe kwenye channel yangu, please subscribe, na kama umerudi kwa sababu umesha subscribe, nashukuru sana. Asante kwa support yenu. Niliwahi kuintroduce kipindi hapa kinaitwa Happy Hour. So leo ni episode 2 kwenye Happy Hour ya leo. Stay tuned, tunaenda kujionea pamoja.
Happy hour ya leo itakuwa Kisesa. So hapa tuko njiani tunaelekea Kisesa. Namshukuru Mungu kwa mwaka mwingine. I decided to spend my birthday this way. I have my team behind me. So we are going to Kisesa to surprise someone. It's a happy hour because today is my birthday. Tunaenda kuchukua baadhi ya vitu sehemu, alafu ndo tunaelekea kupanda gari. So stay tuned. Kama huja subscribe, please subscribe, share, like and comment for more. I love you guys. Thank you for your support.
Na ambaye tulikuwa tunaenda kumuona, tulimpigia simu tukamwambia tusubiri stendi, lakini tulimwambia mtu mwingine ndo anaenda, hakujua kama ni sisi. Na tulimkuta amesimama stendi anasubiri mtu, na Dani ndo alikuwa anaongea naye. Tulivyofika tukakuta tu tayari, yani tulivyoshuka kwenye gari tukamkuta stendi na akatuona, kwa hiyo akaja moja kwa moja. Ndo huyu kama unavyomuona anakuja, tukampa tulichomwandalia, tukafurahi pamoja. Tunamshukuru Mungu kwa sababu alifurahi, alituombea baraka. Na content creation ina kazi sana, na ukizingatia hapa ilikuwa ni barabarani nje, hamna aliyejua kilichokuwa kinaendelea. Kwa hiyo kuna baadhi walivamia na hatukuwa na cha kuwafanya zaidi ya kujoini nao. Wengine walicheza, wengine walikuwa wanaongea kwa sauti kubwa nyuma ya kamera, wengine walikuwa wanashangaa. Kwa hiyo surprise ilikuwa ya mama huyu, lakini tuliwa surprise watu wengi, wengine tuko kuangalia nini kinaendelea. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tuliweka tabasamu kwenye uso wa mama huyu. Kila siku nawaambia kama huwezi kuweka tabasamu usoni kwa mtu, unaona mambo tuliyokutana nayo ndo kama haya guys, mbele kabisa ya kamera, lakini hatukuwa na namna, ilibidi tuendelee kwa sababu lengo letu tu ni kuwapa watu furaha. Kwa hiyo na yeye kama alijisikia kufurahi kwa namna hiyo, tunamshukuru Mungu alifurahi. Mama yetu ndo huyu, tulienda kumsurprise siku ya leo. Happy hour ya leo ilimwangukia mama anaishi Kisesa. Tunampenda, tunamuombea kwa Mungu. Ni kitu kidogo tulichomwandalia, lakini tunaamini alifurahi, alibarikiwa na ataenjoy pamoja na familia. Hapo alikuwa anatulazimisha twende nyumbani, lakini tukamwambia hapana, tuna ratiba nyingi za kufanya siku ya leo. Kama haujaangalia pia video iliyopita, please kaangalie, kwa sababu nimeweka video hiyo ambavyo niliendelea kuspend my birthday na wanafunzi. Niliwachukua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wao peke yao. Kwa hiyo ni video ambayo imepita. Kama hujaangalia, please kaiangalie. Kama hauja subscribe, please subscribe to my channel, kwa sababu yajayo ni mengi na ni mazuri. Hapa aliendelea kucheza na kumwimbia, nadhani kama sikosei anamuita mama hapa tu kijiweni ambapo huyo mama anafanyia biashara, na hapa alikuwa anamsisitiza, anamsia aache pombe, anamwambia yani acha pombe jamani, alikuwa anamuonea huruma kijana wake. Lakini kijana aliguswa na wimbo akaendelea kumwimbia mama na akafurahi kwa kile ambacho tumemfanyia mama. Kwa hiyo ndo hivyo. Happy birthday to me. Thank you kwa Samueli, thank you kwa Dani, na asanteni wote ambao mnaendelea kunisupport kwa kuangalia, kwa kushare, kwa kulike, kwa kucomment. Mungu awabariki sana. Huyu mama nampenda na nilitamani nifanye kikubwa, lakini uwezo wetu uliishia hapo. Tunaamini wakati mwingine Mungu atatusaidia, tutafanya mengine makubwa mengi zaidi. Hatutamani kuishia kwake tu, tunatamani kufanya na kwa wengine.
So kama hauja subscribe, nawakumbusha please subscribe. Unavyo subscribe na wewe unasaidia, unanisaidia kufanya zaidi hii happy hour ili watu wafurahi kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Nawapenda sana guys. Bye.
I begin to.